Tunampokea mtunzi wa kasida, lakini mwimbaji.
Tukitazama mbingu ni moja ya miujiza, matukufu yako Mungu hesabu sitamaliza. Tukitazama mbingu ni moja ya miujiza, matukufu yako Mungu hesabu sitamaliza. Mdogo ulimi wangu sifa zako kueleza, naliomba kwako fungu la wenye kukupendeza. Mdogo ulimi wangu sifa zako kueleza, naliomba kwako fungu la wenye kukupendeza. Allah, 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 Allahu Akbar, Allah, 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 Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar.
Naomba tusimame watu wote kumsapoti mfalme wa khaleej Tanzania. Naomba wote tusimame tumsapoti.
حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.
Twende juu, twende tupunge mikono yetu, mikono kulia na kushoto, twende wote.
حسبنا الله ونعم الوكيل، مولى ونعم.
Kina baba punga mikono juu, kina baba twende pamoja, twende.
حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nikisema kulla jema sema sadaka. Kulla jema sijasikia.
Sadaqa.
Kulla jema. Leo Khaleej imerudi nyumbani. Khaleej imekuja nyumbani kabisa, na tutaona hapa kitakachofanyika inshallah.
Mfalme.
Tutaanza na kusalimiana kwa salamu alaikum, na ni wajibu kuitikia, utaitikia kwa moyoni, huku nawe ukinisalimia mimi kwa mdomoni kwa kuimba inshallah. Dr. Al-Qamar Al-Wujud, twende inshallah.
Wakati huu wapiga picha mnaotumia simu, tafadhali tunaomba mtafute sehemu nzuri, mnaziba meza kuu tafadhalini.
Ya lele ya aini ya le, ya lele ya aini ya le, ya lele, ya lele ya aini ya le, ya wote tusimame, tusimame kwa pamoja. Tuimbe wote. Assalamu alaikum enyi Waislamu, assalamu alaikum ya salimu, assalamu alaikum
Kwa mfalme kusogea mbele, njooni mbele, ruhusa kuja mbele kusalimiana na wageni.
Salamu adhimu iloshushwa na Rabuka, na wasalimu Waislamu mlotukuka. Salamu adhimu iloshushwa na Rabuka, salamu muhimu itukuzeni, salamu idumu kote majumbani, salamu muhimu tuitukuzeni, salamu idumu kote majumbani. Assalamu alaikum enyi Waislamu, assalamu alaikum enyi Waislamu, assalamu alaikum. Salamu amani hilo lijue hakika, nani wa awali kutamka. Salamu amani hilo lijue hakika, upewa shani wa awali kutamka. Mola amlani yule asiyoitika, tuishikeni na chuki zitafutika. Mola amlani yule asiyoitika, tuishikeni na chuki zitafutika. Salamu amani hilo lijue hakika, upewa shani wa awali kutamka. Upewa shani wa awali kutamka. Mola amlani yule asiyoitika, tuishikeni na chuki zitafutika. Mola amlani yule asiyoitika, tuishikeni na chuki zitafutika. Salam salam, peaneni salam, zikiwa njiani hata maofisini. Salam salam, peaneni salam, mkiwa njiani hata maofisini. Assalamu alaikum enyi Waislamu, assalamu alaikum assalamu alaikum enyi Waislamu, assalamu alaikum. Mashallah, mashallah, sifa mashallah. Mashallah, mashallah, sifa mashallah.
Kazi jamani,
Umepewa mali na Mola Jalali, hukutaka mali katika dunia. Umepewa mali na Mola Jalali, hukutaka mali katika dunia. Wenye ngumu hali hukuwaweka mbali, uliwakimbilia kwa lile na hili ukayahimili kuwasaidia.
Kivuli cha wetu nabia, Mola akupe kivuli cha wetu nabia. Mashallah, mashallah, nakupa sifa. Mashallah, mashallah, nakupa sifa, mashallah. Jazakallah khairan, jazakallah
Asante,
Dini umeviweka moyoni, shetani wa nini umemshika moyoni, akinadi muadhini
asante, hatari ndio msikitini we
baraka zake amini,
twende wote.
akinadi muadhini
Msalie Mtume Muhammad. Asante. Tafadhali mfalme usishuke hapo juu, naomba microphone hiyo Masudi iende kwa mfalme.
Iwe mkubwa wako vipi na kushawishi katika mambo ya shari, nachokwambia umwambie siendi, siendi na wewe. Hata akiwa mtoto mdogo dhaifu, fukara, akikuamuru katika mambo ya kheri, mwambie naenda. Shari zao huko huko, kheri zao ni zetu sote inshallah. Alhabib Zingizi, sikiliza makamu bayat ya Salim salim ya salam ya salam ya salam, Mungu niepushe na haram ya haram ya haram. Twendeni kidogo au hamjajua? Salim salim ya salam ya salam ya salam, Mungu niepushe na haram ya haram ya haram. Tayeb, Doktor.
Wakati huo high table yote ikiongozana na mgeni rasmi Maalim Zingizi, wote jamani, high table naombeni wote twende pamoja.
Ya Arash Arash Haya, tunyoshe mikono. Oh, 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 oh.
Kuepuka, najua wewe si mzuri kwa viumbe na rabuka, nipeleke kwa kahari na mtume msifika, huko ndipo kwenye kheri na upendo wa hakika. Salim, salim, ya salam, ya salam, ya salam, ee Mungu niepushe na haram, ya haram.
Salim, salim, ya salam, ya salam, ya salam, ee Mungu niepushe na haram, ya haram, ya haram.
Kwenye kheri tutapatana, ya salam, ya salam, kwenye shari tutaachana, ya salam, ya salam. Wote
Naenda nawe, naenda nawe, naenda nawe, naenda.
Wapi mzee Kigoma? Kwenye kheri, kila kwenye shari, ikiwa kwa
Naenda nawe, siendi nawe, naenda nawe, siendi nawe, naenda nawe, naenda nawe,
kwa shetani, sijasikia.
naenda nawe, naenda nawe,
Ikiwa kwenye kheri,
naenda nawe, siendi nawe, naenda nawe,
kwenye shari, kwa
Asante.
siendi nawe.
Asante. Hiyo ninaenda na wewe. Sasa ni muda mzuri wa kuweza kuizindua Mfalme wa Khaleej. Naomba tafadhali msishuke jamani, bado hatujaizindua. Hiyo ilikuwa anaonyesha kwamba anaenda na nyinyi. Ikiwa kwenye kheri anaenda na nyinyi, lakini kwenye shari haendi na nyinyi. Ikiwa taifa kwa makambo tunaenda na yeye, lakini ikiwa kwingine kama makambo hayupo twende, au sivyo Maalim Ismail Mwamba? Muda huu sasa mimi nashindwa kuiongoza hii ratiba. Naomba nimkaribishe bosi wangu wa leo ambaye yeye ndiye bosi wetu kwa ujumla. Namzungumzia lecturer wa UDSM, lakini pia ni miongoni mwa makodineta matamasha haya makubwa, lile la Diamond na penginepo. Namzungumzia lecturer Muadha Masafa Mwalimu, yeye ndio atakayetuongozea ratiba hii ya uzinduzi. Nini kitakachofanywa, nini kitakachofuata? Tafadhali floor manager wetu leo, yeye ndio atakayekwenda kutuelekeza nini cha kufanya kwa professional yako, lakini kwa taaluma yako naomba tuongoze moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wale.
Na shauku ya jamii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona tumepoza au hatutaki kwenda wote? Tusishie hapa tu, twendeni tu. Kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa watu wote waliofika na watu wengine wote ambao walionyesha moyo wa kutusupport, kwa sababu bado changamoto ni kubwa na kila siku mmekuwa mkitusupport na muendelee kwenda na sisi kila siku kwa kadri mtakavyokuwa mmejaliwa inshallah. Mimi nadhani sio msemaji na Alhabibi tu mambo ya kuongoza haya mimi itakuwa mushkil. Nadhani nichukue nafasi hii kumkaribisha bosi wetu wote, kwa maana kuna Umoja wa Wanakaswida Tanzania, kwa kifupi ni UWAKATA, ambaye mimi hapa ni msemaji mkuu wa umoja huo, lakini nina mwenyekiti hapa. Sasa nitatamani nimkabidhi mwenyekiti hii maiki, and then yeye kwa nafasi yake ampelekee mgeni rasmi aweze kutuzindulia albamu yetu pamoja na kutunadia kama support kwa namna moja ama nyingine. Shukran. Alhabib Imam Aba Hassan, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kama tulivyokusanyika hapa, lengo ikiwa ni kufurahi na kumsikiliza mfalme wa Khaleej Ahmad Suleiman almaruf Ahmad Shauqi, na alhamdulillah tumeona furaha na tumemuona kiyumba yumba kikhaliji. Inshallah sote tumefurahi na tumemuona vile vile mgeni rasmi amecheza kikhaliji kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo bila ya kuchelewesha tumpe mgeni wetu rasmi ili aseme machache kwanza, Lakini pia kutuzindulia hii album rasmi kwa mikono yake, na kisha iwe tayari imezinduliwa na kuwa ni yenye kusikizwa kila sehemu inshallah. Kwa hiyo lakini pia baada ya hapo nitatoa neno la shukrani kwa ujumla wa wageni wote inshallah. Kwa hiyo moja kwa moja mgeni rasmi karibu, na itifaki imezingatiwa.
Asalamu alaikum. Wakina mama, asalamu alaikum. Wadogo zangu, asalamu alaikum. Sijawasikia. Asalamu alaikum. Ewala. Wakina baba, asalamu alaikum. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu, baba zangu, rafiki zangu, kaka zangu na mama zangu kwa kunipa heshima hii mimi kubwa sana. Kwangu mimi hii ni heshima kubwa sana. Na nichukue nafasi hii, tunapokutana katika hadhara kama hizi ndio tunapoamua kusema. Kwa sababu watu wengine Mwenyezi Mungu ametubariki tu kuwa tunasema, lakini tuseme tukimaanisha. Vijana wengi tumekuwa tunapotea, tunafanya mambo ambayo ndivyo sivyo, ambavyo hata Mwenyezi Mungu hapendezwi navyo. Sasa ona leo Mwenyezi Mungu alivyokuwa mtu wa ajabu. Kijana mwenzangu hapa anazindua kaswida yake. Hii ni ajira tosha na ni nzuri. Akina mama hapa wanacheza. Mimi mwenyewe nilikuwa pale natikisa kichwa, naona alikuwa wapi siku zote huyu. Kazi yetu ni moja tu, kazi yetu ni kuungana. Na mimi nakwambia kwa nafasi niliyokuwa nayo nitaungana na wewe kuitangaza kaswida hii ndani na nje ya nchi. Na labda nikwambie, Mwenyezi Mungu kila mtu kampa kipaji chake na kila mtu kampa kipaji cha kwake akakitumie. Nyinyi mama zangu huko majumbani kwenu mna jukumu kubwa sana la kukaa na wadogo zetu kuwaelimisha. Wengi wameanza kupotea na wanasahau hata maneno ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho ametutuma hapa duniani. Naomba mama zangu msichoke kutuita, sisi ni watoto wenu. Mnapoona tunatoka nje na kumsahau Mwenyezi Mungu huyu ambaye ametuumba, ametugharamia kwa punzi, kwa kila kitu. Mnapoona tunatoka, mtoto kwa mama hakui. Hebu mtuite, mtukalishe chini, mtuambie, mtuseme, na ikiwezekana hata mtusomee vipande vipande kidogo vya dua ili tupate kuelimika na kuwa waoga. Manake siku ya mwisho huko kazi atakayoifanya Mwenyezi Mungu, kama wewe alikutuma uje unielimishe, umeshindwa kuifanya hiyo kazi kama mzazi, basi una jukumu la kumjibu Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kusema tamasha hili nimeambiwa muda mchache sana, lakini kama kijana nimejitokeza kwa sababu nakuja kumuunga kijana mwenzangu mkono na kuahidi. Nimeomba kamati ambayo leo baada ya hapa pamoja na wewe mwenyewe tukutane baada ya siku mbili hizi, tukae chini kwanza tufanye uzinduzi mkubwa na tuwaalike matawi yote wakaswida wote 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 wa mkoa wa Dar es Salaam. Nyie msigaramie chochote. Tuna marafiki, tuna wawekezaji, Pacha anajua huko.
Tushangilie kwa ofa hiyo jamani, takbir, takbir.
Tuna marafiki, tuna watu, tuna waheshimiwa, tuna uwezo wa kufika. Mwenyezi Mungu ametubariki tuwafikie, na kwa maslahi ya nchi hii. Nchi haiwezi kuwa na amani bila nyinyi mashehe. Hii nchi haiwezi kuwa na amani bila nyinyi vijana. Vijana tuna jukumu kubwa kuliombea taifa letu, na leo unaona tunakusanyika hapa tunafurahi kwa sababu taifa letu ni taifa la amani. Naomba niseme niko tayari kwa namna moja ama nyingine kushirikiana na nyinyi ndugu zangu wote mliokuwepo hapa, tukawapa kadi wengine wote wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaandaa tamasha kubwa kubwa kwa ajili ya kuwaunganisha Waislamu wote. Waislamu lazima tuwe wamoja, tushirikiane, kwa maana tunajenga Uislamu uliokuwa thabiti, wenye uimara na wenye kusema. Ukisema mimi Muislamu, basi kila mtu aseme kweli haswa huyu ni Muislamu. Na mimi nataka niwaambieni, niko tayari kushirikiana na nyinyi kutoka ndani ya moyo wangu. Nitatafuta wadhamini na litafanyika kubwa, na lingine litafanyika kuwaombea hata mashehe wetu waliotangulia mbele ya haki au baba zetu waliotangulia mbele ya haki kwa namna moja ama nyingine. Naomba tuchukue nafasi hii kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli apate afya njema, kumwombea waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa apate afya njema, kumwombea makamu wa rais Samia Hassan Suluhu apate afya njema, lakini bila kusahau kumwombea Sheikh mkuu mufti wetu naye apate afya njema.
Amen. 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 Amen.
Baada ya kusema hayo, mimi nitatanguliza hapa. Hii natanguliza tu, na rafiki zangu walikuwa wananipigia simu hapa, wananiambia Nyerere, hiyo DVD unayozindua leo bei gani? Nawaambia tulieni, tulieni. Mimi leo nitanunua kwa 100,000 kwanza.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Baada ya hapo nitachukua zingine, nikikutana na hii kamati kesho kutwa pamoja na muhusika mwenyewe, basi itakuwa ndondondo sio chururu.
Churu.
Baada ya kusema hayo, napenda kusema asanteni sana sana, nimefarijika sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila mmoja aliyefika hapa. Asanteni sana.
Asante sana kwa sababu amesema ameizindua, na niseme tu kwamba yeye kaizindua kwa 100,000, lakini high table ina watu wengi ba Hassan. Sasa yeye kasema katanguliza, kwa hiyo tunaruhusu kupanda juu. Sasa naomba nitoe fursa hii kwa high table, watu wawili tu wa high table.
Na wakipanda na mimi nitapanda.
Haya, tunaanza. Tuanzie wapi?
Inshallah Sheikh Zingizi tumsikilize na atasemaje.
Haya.
20,000 inshallah.
Ba Hassan tuongeze.
Mimi 20,000.
Sheikh Zingizi unataka kurudi Ba Hassan 20,000.
Haiwezekani, panda kidogo bwana. Mtume yuko hapa anatusikiliza haya mambo haya. Panda kidogo shekhe.
Mgeni rasmi naomba na mkurugenzi wa Nasaha Crew, na najua anaweza kupanda, achague kupanda au kununua nyingine, lakini pia na mapacha wa Mtume. Ba Hassan panda basi, kwa sababu wewe mwenyekiti, mimi naibu wako, tunamudiana. Panda bosi wangu.
50,000.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Na wewe naibu wangu,
Hizo mimi mie haya kuandamana huku, mimi naungana na Sheikh Zingizi, siwezi kupanda zaidi yake.
naibu mwenyekiti,
Hizo hela zilizotolewa hapo mheshimiwa, naomba Masudi zitoe hapo, hizo za kutunzwa zitolewe hapo.
kwa Masudi 20,000 kutoka kwa baba Masudi.
Mimi Mashaallah. Haya, takbir.
Takbir. Allahu akbar.
Naambiwa kwa kina mama pia nao wapo wanataka huku, na kuna high table. Sasa naanza na mtangazaji bingwa wa Radio Qur'an, uko wapi? Dr. Sakina Juma Mshana ni mkurugenzi wa Double S Entertainment ambaye jana imefanya jambo kubwa pale Al Haramain, lakini pia ndo mratibu msaidizi wa Radio Quran. Bi Sakina, unaendaje pale? Unaruhusiwa tu kuwapiga, sio mbaya, wachape tu.
Haya haya.
Asante sana, nina mengi ya kusema lakini kutokana na shughuli ya jana toka, basi niseme tu mimi nitatoa sawa na mgeni rasmi, akipanda na mimi nitapanda. Laki
Takbir!
Allahu akbar.
Mama, mwana mama mkurugenzi wa Double S Entertainment kasema yeye anakwenda sana wewe. 100,000 ukipanda unapanda. Unasemaje mgeni rasmi?
Sheria za Kiislamu hamwezi kulingana mama na baba.
Arijalu kawamuna. Sasa tunasema kwamba
Au sio shehe? Sheria za Kiislamu hazituruhusu hivyo.
Ndio, twende tuone.
150,000.
150,000. Wenyewe kule kwetu Ugweno tunasema ladies first. Unasemaje?
Na sisi dini inasema inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake.
200,000. Twende kazi.
Na sisi Waislamu tunasema, na katika mfumo wa Kitanzania tunasema hivi, mwanaume ndio baba na kioo cha nini? Cha familia.
Familia.
300,000.
Haya.